Karibu tena mwalimu na mwanafunzi kwenye video yetu ya leo ambapo tunakupa mwongozo wa kina kuhusu jinsi ya kujibu maswali ya Kiswahili karatasi ya tatu kwa usahihi wakati wa mtihani. Kwa hivyo tunakupa vidokezo vya kimsingi ili kuhakikisha unapata alama za juu kwa kujibu maswali haya vyema. Katika video hii utajifunza hasa jinsi ya kutoa majibu yenye mifano thabiti. Pili, namna ya kupanga insha kwa utaratibu unaovutia, na tatu, vidokezo vya kuepuka makosa ya kujirudiarudia wakati wa kujibu maswali ya fasihi. Kwa hivyo hakikisha unaangalia video hii hadi mwisho ili uwe wembe kwa mtihani wako wa Kiswahili karatasi ya tatu. Usisahau kulike na kusubscribe, alafu niandikie pale chini kwenye comment section unatazama kutoka shule gani. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, wacha tuingie katika swali la 8. Hii ni Nguu za Jadi na tulikuwa tumejadili swali la 7. Kama hujaweza kulipata, nitawacha link pale kwenye comment, kwenye description ili upate kutazama pia swali la 7. Kwa hivyo swali la 8 linasema ni dondoo. Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Ukabila huangamiza maendeleo ya nchi hata kama imestawi kiasi gani. A. Yaweke maneno haya katika muktadha wake, alama 4. Msemaji wa maneno haya ni Lonare. Pili, anawaambia wananchi wa Matuo. Tatu, wamo kwenye uga wa kitaifa. Na nne, hii ni baada ya Lonare kushinda katika uchaguzi wa mtemi wa Matuo. Ba, eleza umuhimu 4 wa msemaji wa kauli hii. 1. Anaendeleza maudhui ya uzalendo, ukombozi, uongozi bora, dhulma, ujasiri, nafasi ya vijana, ukakamavu, siasa na mabadiliko. Pili, ni mfano wa wazalendo katika jamii ambao wamejitolea kupinga uongozi mbaya. Tatu, anatumika kuonyesha changamoto anatumika kuonyesha changamoto anazokumbana nazo watetezi wa haki kama vile kutekwa nyara. Samahani, wacha nirudie, ni sita sita kidogo. Anatumika kuonyesha changamoto wanazokumbana nazo watetezi wa haki kama vile kutekwa nyara. Nne, anamjenga mtemi Lesulia. Kupitia kwake tunajua kuwa Lesulia ni katili. Tano, ametumika kukuza mbinu ya taharuki kupitia kutekwa nyara kwake. Nambari ya 6, ametumika kutuhusia umuhimu wa kuwa na matumaini na kutokufa moyo kwa lolote tufanyalo. Tarudia 6, ametumika kutuhusia umuhimu wa kuwa na matumaini ya kutokufa moyo kwa lolote tufanyalo. Nambari ya 7, anatumika kumulika udhaifu wa uongozi katika kuhakikisha wapinzani hawapati nafasi za uongozi. Cha, onyesha mbinu mbili za uandishi zinazojitokeza katika dondoo hili, alama 2. Sitiari, ukabila ni sumu ya nyoka. Pili, uhaishaji, ukabila huangamiza maendeleo ya nchi. Da, kwa kutumia hoja zisizopungua 10, jadili maudhui ya ukabila unavyojitokeza katika riwaya hii. Wakule wengi kama vile Mtemi Lesulia wanajibagua na kuishi katika mtaa wa Majuu ambao ni mtaa linamoishi tabaka tawala, kwa mabano utengano kikabila. Pili, kazi za madaraka ziliwaendea Wakule kama Chifu Mshabaha, ilhali zile za daraja la chini kama vile kazi za mikono Zilifanywa na Watekwa kama vile Mangwasha. Tatu, ukabila unasababisha ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana kutoka katika jamii ya Waketwa ambao ni wahitimu wa viwango mbalimbali vya elimu na taaluma. Katika utawala wa Mtemi Lesulia, vijana wa jamii ya Waketwa hawaajiriwi. Nne, siasa za majina zinatawala, ukurasa wa 45, na ukabila unafanya watu wasiohitimu katika taaluma mbalimbali kuajiriwa na kusababisha maafa nchini katika serikali ya Mtemi Lesulia. Watu wanaajiriwa kutokana na uchunguzi wa majina yao. Majina yanakuwa kigezo cha kupimia ajira. Ukabila unamkolea Mtemi Lesulia kiasi cha kukosa imani ya kuajiri wanajeshi kutoka katika jamii nyingine. Kwa mfano, marubani wanaangusha ndege na manahodha wanapasua vyombo miambani kwa kukosa ujuzi. Tano, dhuluma za Chifu Mshabaha kwa Mangwasha zinatokana na ukabila. Chifu anadhihirisha hisia za kikabila anaposema Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuchagua wachumba. Ukurasa wa 20. Sita, Chifu Mshabaha anamfanyisha Mangwasha kazi nyingi hata zile zinazopaswa kufanya na matopasi kwa kuwa yeye ni Mkule naye Mangwasha ni Mketwa. Saba, chuki ya Mtemi Lesulia kwa Lonare inatokana na ukabila hasa pale anapohujumu biashara yake, kumwonea Lonare gere na hata kumpangia mauti. Ukurasa wa 51, 52 na ukurasa wa 171. Nambari ya 8, maneno ya Sagilu pia yanabeba hisia za ukabila hasa pale ambapo anawachukua Waketwa kama watu wasioweza kufanya lolote. Anasema, ndege mliolelewa kizimbani, nyie hamwezi kuruka. Mtawezaje kuruka ilhali mnaishi mkifikiria kwamba kuruka ni ugonjwa? Ukurasa wa 176. Nambari ya 9. Ukabila unafanya wenyeji wa matango ambao ni Waketwa kama vile Mbungulu na Sauni kuchomewa nyumba zao na kufurushwa ilhali wakati wa uchaguzi wa kisiasa wasimpi. Samahani, acha nirudie. Ukabila unafanya wenyeji wa matango ambao ni Waketwa kama vile Mbungulu na Sauni kuchomewa nyumba zao na kufurushwa ili wakati wa uchaguzi wa kisiasa wasimpigie mmoja wao kura. Nambari ya 10, Mtemi Lesulia anaendeleza hisia za ukabila na kuwaita Waketwa panya, ukurasa wa 78. Nambari ya 11, kufutwa kazi kwa Mangwasha pia kunatokana na ukabila, ukurasa wa 135 hadi 37, 137, kwani tunaona anayeajiriwa kuchukua mahali pake ni Mkule. Tarudia, kufutwa kazi kwa Mangwasha pia kunatokana na ukabila, ukurasa wa 135 hadi 137, kwani tunaona anayeajiriwa kuchukua mahali pake ni Mkule. Kwa hivyo hapo tutakomea hapo katika swali la 8. Kwa hivyo nashukuru umeweza kutazama hadi mwisho. Kama kuna hoja unadhani labda sijaiweka vizuri, tafadhali usisite kuniandikia pale kwenye comment section, na pia unielezee ni shule gani ambayo uko au unasomea, au kama ni mwalimu ni shule gani unafunza, ili tuweze kufanya marekebisho kwa ajili ya wanafunzi wetu. Asante sana kwa kutazama. Kama nimeenda mbio sana, tafadhali punguza mbio ya video yangu ikaipeleka polepole, au unaweza pause uandike hoja zako alafu uendelee. Asante kwa kutazama, tukutane tena katika nambari ya 9.